Yesu asifiwe. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, na leo ni siku ya maandalizi. Kwa hiyo kuna sehemu tutafanya tu maombi, sio somo lote hilo, japo somo ni refu, lakini kesho tutachambua vipengele vikubwa zaidi. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini ninaona ukivuka ukienda mahali pengine kabisa, hutabaki kama ulivyokuwa. Yesu asifiwe. Basi tutaangalia eneo linalosema, kumbuka ujumbe unasema tumpe Bwana utukufu. Na leo tutasoma kwenye Luka 3 mstari wa 3 hadi wa 6. Luka 3 mstari ule wa 3 hadi ule wa 6. Nimeona nisome ili tukiabudu tuingie kwenye maombi. Luka 3 mstari wa 3 hadi ule wa na ule mstari wa 3 hadi wa 6. Anasema akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipoparuza patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patalainishwa. Nasema hapa mwanzo, nasema palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Bwana. Kwa hiyo yeyote mwenye mwili hapa jiandae. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa anasema itengenezeni njia. Kumbe ili Bwana apite lazima njia itengenezwe. Anasubiri njia yako. Wewe uandae njia. Mchukue masomo mlangoni hapo. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa kuna mahusiano makubwa kati ya wokovu, makubwa kati ya utukufu na wokovu. Ndio pointi namba 1 kabisa. Na unapoangalia juu ya kutengeneza njia, maana yake unamfanya Mungu apite. Kama hujatengeneza hiyo njia, Mungu hawezi kuja akapita. Na nini kinachotengeneza njia? Ameeleza hapa, alikuwa anahubiri habari ya toba na msamaha wa dhambi, ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Na akasema yeye amekuja ili kutengeneza njia, ili kila mwenye mwili apate kuona wokovu. Ni Luka 3 mstari wa 3 hadi wa 6. Haleluya. Kwa hebu kipengele cha leo weka tu kutengeneza njia na mapito ya Bwana. Kwa kama unaandika, andika tu kutengeneza njia na mapito ya Bwana kwenye kipengele hicho cha tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Mada ni hiyo, lakini hebu tukae hapo kutengeneza njia na mapito ya Bwana. Na kama angekuwa anakuja, kuna wakati aliwahi kuja George Bush Tanzania miaka ya nyuma kidogo, barabara zilifagiliwa, Walikuwa wamefunga riboni, yani unashangaa mpaka kia, barabara zote zimepambwa. Jiulize gharama ya kupamba hizo barabara. Kule barabarani wale wazururaji wote walikamatwa wakawekwa ndani, yani mahabusu ilijaa watu. Maana yake hata wao walionekana ni uchafu barabarani. Kwa nini? Kuna mtu mmoja anatengenezewa apite. Haleluya. Sasa ni zaidi kwa Mungu wetu, anataka umwandalie mazingira. Yesu asifiwe. Kwa leo tunatengeneza mazingira. Labda niwaambieni kitu. Watu wengi sana hawaelewi wahubiri wanatoa wapi upako. Wahubiri wa kweli, sio kila upako, no. Wahubiri wa kweli wanatoa wapi upako? Ukiona mhubiri anayemhubiri Yesu na nguvu zake na ishara zake kihalali kabisa, hawezi kufanya ile kazi otherwise kuna watu ambao wamefanya maandalizi. Narudia tena, akiwa anakuja Bonnke hapa, makanisa yote ya Arusha, iwe Katoliki, iwe Lutheran, iwe Pentekoste, walikuwa wanaandaa waombaji, wanaomba makanisani. Maana yake wanatengeneza njia ya Bwana. Tuko pamoja? Hawa wanaomba Baba tusaidie, alafu wanaingia kwenye ule mkutano wote, kila mmoja anaomba kivyake. Alafu tunaona watu wenye magongo wametembea, tunaona viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Nasema lakini kwa kweli Bonnke ana upako sana. Hakuna, kuna watu wametengeneza njia. Si kama umenielewa? Chochote unachotaka kitokee maishani mwako lazima ujue kutengeneza njia. Tuko kwenye kipengele namba 1 mtumishi, lakini hapo juu kuna Luka 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yaani mstari wa 3 mpaka wa 6. Hapo baada ya tumpe Bwana utukufu kuna Luka 3. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuandae mazingira. Yaani si nisemeje? Hii ni ya muhimu kuliko semina yote hii ninayosema hapa. Labda niwaambieni. Mnakumbuka wana wa Israeli walikaa Misri miaka mingapi? 430 wako kule. Je, Mungu alikuja tu akawachomoa? Nauliza, Mungu alikuja tu akawatoa? Aliwaelekeza kwanza kufanya maandalizi, watengeneze njia za Bwana ili Bwana awasaidie, ili Bwana awapiganie watoke. Kwa hiyo Musa ametumwa, alafu hali ikazidi kuwa mbaya. Sasa wakauliza, kama Musa kweli umetumwa na Mungu, mbona hali imekuwa mbaya tena? Yesu asifiwe. Mbona hali imekuwa mbaya? Kama ni kweli umetumwa na Mungu, imekuwaje? Hawajui kwamba Mungu ana taratibu za kuwaokoa watu wake. Mungu haji tu akakufungua leo. No. Kuna mazingira ambayo anataka, anakufundisha kupitia watumishi na Roho Mtakatifu ujiandae, uwe na maarifa ya kutengeneza njia yake ili yapite. Sasa angalia alichofanya. Akamwambia Musa, waambie hawa watu, nimekutuma mimi, niko ambaye niko, nimekutuma uende ukawatoe. Farao utamwambia niko ambaye niko, amesema uachie watu waende wakanitumikie na kuniabudu. Alafu hawa watu waambie mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, manake ni Mungu wa agano. Waambie nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso wanaoteswa, nimekutuma uwaokoe. Lakini sasa wanaangalia, mbona hatuokoki? Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko sawa? Kwa hiyo walipoanza kuomba hivyo, kumbe Musa Lazima apewe maandalizi, na leo tuna maandalizi. Sema tuna maandalizi ya kukutana na Bwana, ya kukutana na utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa akasema nendeni kila nyumba waambie watoe mwanakondoo. Haya ni maandalizi. Yalikuwa sadaka inayoitwa Pasaka. Na ile mwanakondoo wachinje, wapake damu yake kwenye miimo na visingiti, wapake hiyo damu. Na wale na mgeni ale na mwenyeji ale wote. Na nitakapopita usiku sasa kuwakomboa, nitaangalia maandalizi mliyofanya. Maana yake kama hujafanya maandalizi, basi pigo litapita na wewe. Shida sio kwamba Mungu hawezi kukuokoa. Shida hujuagi kujiandaa kwa ajili ya Mungu kukuhudumia. Narudia tena. Mungu yupo kila mahali. Mungu hana upendeleo. Nini kinatokea? Maandalizi ya Mungu kukuhudumia. Na si mara nyingi haya tunaweza tukajifunza. Huwezi kujifunza. Jiandae, yani watu hawaone umuhimu. Lakini kwa nini Yesu anakuja? Hebu jiulize, kwa nini Yesu anakuja alafu Yohana kwanza atangulie ndio Yesu aje? Alafu Yohana anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya nani? Ya Bwana. Mungu anataka kuokoa watu wake, ambia Musa tangulia, nenda kafanye 1 2 3, nitakuja, lakini mpaka nione njia ya kupita. Wangapi wako tayari kuandaa njia leo? Haleluya. Kuna utukufu mkubwa sana uko kwenye hii semina. Yaani kuna mafunuo makubwa. Yaani leo nilikuwa naandika kama maji, sio kawaida. Yaani somo hili nimeliandika majira ya saa 5:05. Ndio niliandika, linakuja, linakuja, linakuja. Na bado hapa kuna vitu ambavyo mimi kama mwalimu pia navijazia. Kwa mfano hiki nilichokuambia ukioni hapo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kukuhudumia. Mwambie mwenzako Mungu yuko tayari kukuhudumia. Lakini jiandae. Tuko pamoja? Jiandae. Hivi ni nani ambaye amekuja kanisani hajajiandaa? Kama ulikuwa unapika ukavua na nguo zile ulizokuwa unapikia, ukaenda bafuni, ukajipaka mafuta, ukatuliza mazingira kwamba naenda wapi? Kanisani. Haya ni maandalizi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi tukiangalia maandiko, andika Mithali 16 mstari wa kwanza. Mithali 16 mstari wa kwanza. Leo tunaomba tu kwa ajili ya maandalio. Mithali 16:1 anasema maandalio, sema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Rudia tena, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Maandalio ya nani? Ni ya nani? Au ni Mungu anakuandalia? Umejiandaje kukutana na Mungu? Nisikie vizuri. Ibrahimu akamwambia yule malaika, maana maandiko yanasema ni Bwana alikuja kwa njia ya malaika. Akamwambia, Bwana, ingia kwangu, usinipite tena. Lile neno alilosema tena, ina maana kuna mahali alipitwa. Ngoja nirudie tena. Si kila ujumbe unaokuja kanisani unambariki kila mmoja, unamfaa kila mmoja. Inawezekana wote, labda watu 10 wakawa hawana watoto mfano, na wote wanahitaji watoto, lakini ukashangaa kuna watu wawili wamefanya maandalizi vizuri, Kwenye ule ujumbe wakapokea watoto, wengine wakasema jamani, mbona hatupokei? Labda tusoge tu, tupige hatua kidogo. Unaenda hapo unaambiwa sasa, ili upate mtoto panda mbegu. Unakaa kidogo unaambiwa lakini mbegu uliyopanda ni kidogo, panda mbegu kubwa. Unakaa kidogo unaambiwa subiri, wakati uliambiwa utapokea. Shida iko wapi? Kumbe hata ulikuwa usichelewe ni kwa sababu hujajua maandalizi. Nasema tena, wamama wajawazito wanajiandaa, kuna vitu wanaviandaa ili kwa ajili ya kumpokea mtoto. Wamama mnanielewa? Si ndivyo ilivyo? Hivyo lazima uviweke tu kwamba chochote kikitokea vifaa vyangu ninavyo. Kuna mazingira ya kupokea lazima yawepo. Tukimaliza kupokea tunakuwa na somo sasa tusema tutunze uponyaji, tunza ukombozi uliopata, tunza baraka uliopata kwa Mungu. Maana tukijifunza kujiandaa kupokea, unaweza ukapokea lakini ikakuponyoka baadaye. Yesu asifiwe. Naomba nitoe mifano kidogo. Umeshasoma hiyo methali eh? Maandalio ya nini ni ya nani? Bali jawabu kutoka kwa Bwana. Labda niwaambie, ninapendaga kutoa mfano kwa sababu ulinibariki sana. Siku moja nimeingia ibada ya pili hapa na nikaomba, nikapointi tu baadhi ya watu niliopewa kupointi, nikawaita, nikasema nao, nikaomba nao. Nilipofika mahali nataka nifunge, Roho Mtakatifu ananiambia hapana, sema na mama. Mama Mlai alikuwa hapa. Yesu kwa nimesema naye kabisa, nikamuita. Mungu akaniambia sema naye. Nini? Nikamwambia ndoto ambayo amekuja nayo kanisani ikimsumbua. Nikamweleza ile ndoto. Si kina nani walikuwepo siku hiyo? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuna ndoto hii imekusumbua na nimeona kuna roho inamfuatilia kijana wako na inamchukua. Hii ndoto inakusumbua sana, umekuja kusumbua. Bwana amesema 1 2 3. Alilia sana. Akasema ni kweli kijana amekuja asubuhi akaniambia kwamba nimeota ndoto, watu waniambia unajua kilichomuua fulani na fulani. Sema kwa kasa basi na wewe tunakuchukua. Hicho kilichomchukua na wewe tunaenda na wewe. Bwana anasema kwenye ndoto wakambeba, wakamshika, wakamvuta, wakimpeleka mahali huko wanakompeleka kumuua. Ghafla akazinduka kwenye ndoto, akamweleza mama yake. Mama akasema hili jambo ni zito, maana amefiwa na watoto wawili wote kwa ajali, mume wake amekufa, sasa inakuwaje? Asema Mungu, naenda kanisani, Mungu ukasema na mtumishi wako anipe maneno ya faraja. Hakunipigia simu. Akasema Mungu, nenda tu ukanipe maneno ya faraja, mimi naenda wapi? Kanisani. Akaomba Mungu aseme naye. Alifanya maandalizi ya Mungu kusema naye. Mungu akasema usimalize ibada kabla ya kumwambia. Hello. Pengine tu angepitwa, lakini nikasema naye. Yaani nakumbuka mtumishi siku hiyo asema tulikuwa tunaomba tunaenda Nigeria, kisa tunashukuru Mungu ametuleta TB Joshua hapa. Kwa nini? Kwa sababu namwambia mambo ambayo alitoka nayo nyumbani hakumwambia mtu, alafu amekuja hapa anasema tunaenda Nigeria kwa nini? Lakini si kwa sababu mimi ni mtakatifu sana, no, ni kwa sababu yeye amejiandaa na Mungu akanitumia kusema naye. Unaelewa ninachosema? Hebu nisikieni. Kama utaombea sema na ukasema Mungu kutana na maisha yangu, Mungu naomba ukaniguse, Mungu naomba ukaniinue, Mungu ataachilia vitu kwa sababu ya maombi yako. Unaelewa ninachosema? Lakini kama utakuja tu kibisho, ngoja niende sasa kusema sema, huwezi kupokea Kama mtu ambaye aliyejiandaa. Hello. Haleluya. Na ndio maana ili Wamisri wapigwe, wazaliwa wa kwanza wa Misri wapigwe, Mungu awapiganie, ni lazima wao wajiandae. Wanaambiwa chinjeni mnyama, kukuwepo na kusanyiko takatifu siku ya kwanza mpaka ya saba. Napokuwa na ile kusanyiko, na mimi nitapita hiyo siku, nitapita usiku huo, nitapiga tangu mzaliwa wa kwanza wa Misri, wa wanadamu na wanyama. Nitapita kwa sababu mmefanya maandalizi ya hivyo. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 23:14. Kumbukumbu la Torati 23:14. Leo tutaomba, yani tutaomba mpaka Mungu ashuke na miguu yote. Amen. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 23:14. Nimesema leo ni maandalizi. Kwa hilo somo litunze pia kesho uje nalo. Maana si tunaona hapa na natengeneza maandalizi tu, somo bado halijaanza. Haleluya. 23:14 anasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako, sema kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Kwa hiyo Mungu amekuja kututembelea. Anasema kituo chako kiwe nini? Endapo hakitakuwa kitakatifu anafanyaje? Ndio ile sasa, usinipite Bwana. Unaweza ukaimba tu lakini hujui huyu aliyesema haya maneno. Alisema usinipite tena Bwana. Kuna mahali aliruhusu Bwana akapita. Okay, sikieni vizuri, sikieni vizuri. Leo lazima urejesho ufanyike.
Amen.
Lazima urejesho ufanyike. Umeona mtu ambaye alikuwa anaomba vitu fulani kwa Mungu, afu baadaye akasikia matumaini ya kupokea kitu fulani, na akaota ndoto ya matunda yameiva mazuri, au ni kijani, matunda yani yakaribia kuiva. Kwa sababu alishindwa kufanya maandalizi ya kupokea, baadaye akaja akaota yale matunda yamedondoka, yameoza. Huo muujiza wako ulishapita, ulisha expire. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuja hukujiandaa. Nimesema hivi, hata mama anayejifungua anajiandaa. Hata wakulima wanaotaka mazao wanajiandaa. Hello. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kwa maandalizi? Ukisoma Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7. Korinto wa kwanza 5:7, neno ambalo Paulo anaongea, amekuta kanisa limeharibika, kanisa limekuwa waasherati, kanisa limekuwa na mabaya. Anasema jamani, kwa hali hiyo kuna mapigo yanakuja, si wokovu tena, ni mapigo. Kwa hiyo anasema mstari wa 7, basi jisafisheni. Sema basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Tunataka Mungu atutembelee. Anasema jitakaseni, jitakaseni, jisafisheni, maana Pasaka wetu hata tuokoa tusipojisafisha. Hello.
Amen.
Hebu tuangalie ile Ezra ambayo nilikupa 8:21. Ezra 8:21. Leo nataka tuombe wapendwa. Nataka tuombe. Ezra 8:21 anasema, napenda huu mfungo. Hakufunga kwa sababu anataka hela. Alitaka Bwana afanye njia. Ezra 8:21. Afanye njia iliyonyooka. Maana yake kuna njia zimepinda pinda. Ndio maana huyu nani Yohana alihubiri asema itengeneze njia ya Bwana, palipopotoka patanyooka, palipoparuza patasawazishwa. Kumbe ndio maandalizi haya, matengenezo ya njia haya. Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa anasema hivi, kila mtu amepata Ezra 8:21. Anasema ndipo nikaamuru kufunga. Sema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Haleluya. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Hebu angalia hapo, anasema nikaamuru kufunga hapo penye mto hapa na kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu. Kwa hiyo hata mali zetu tupate njia iliyonyooka, kwa watoto wetu tupate njia iliyonyooka. Nisikieni vizuri, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini njia hiyo mwisho wake ni upotevu. Unaenda sawa, unaona kama unaenda sawa, lakini unapotea. Nasema tena, sikia. Kwa nini unafanya biashara iende hujapata njia iliyonyooka? Kwa nini mambo yameyumbayumba hujapata njia iliyonyooka? Zile biashara tulizonazo lazima tuzipeleke mbele za Bwana, tutafute njia iliyonyooka. Hello. Umenielewa? Lakini umenielewa? Hii mawazo yetu yanaamua tu mambo, lakini je, ni njia ya Mungu aliyoichagua? Haya, wewe unaenda kuoa, huko unakwenda kuoa ni njia ya Mungu hiyo? Wewe unaenda kuolewa, huko unakwenda kuolewa ni njia ya Mungu hiyo? Uliitafuta kwa Bwana? Yeye mwenyewe alishasema nitakufundisha njia kupasayo kuiendea na jicho langu litakutazama. Hivi anakufundishaje kama hauko tayari? Hivi si nisemeje? Hivi kama mtu hataki kushikwa mkono kufundishwa, unamfundisha wewe? Hello. Tuko pamoja? Shida kubwa wapendwa wa siku hizi wamekuwa wavivu kutafuta uso wa Bwana na kuuliza kwake. Unawaza tu kinachokuja akilini mwako, na wakati mwingine unamsingizia Roho Mtakatifu. Unajua ni Roho kabisa amesema. Nisikie, Roho habahatishi. Narudia tena, Roho habahatishi. Ngoja nikwambie, asubuhi ya leo kuna mpendwa alikuja pale, ameokoka leo asubuhi. Lakini nikwambie kitu kilichotokea.
Wakati ananipigia simu, maana nimwambia aje leo asubuhi. Wakati ananipigia simu kwamba mtumishi nakuja, jana nilichelewa kulala na asubuhi kuna mgeni nimpeleka stendi kwa safari. Nikawa nasubiri. Kwa aliponiambia mtumishi nakuja, nikawa pale na tafakari nakuja kumhudumia na sijajua shida alionayo, nataka kuja sasa nimhudumie. Wakati na tafakari, Mungu hakunisemesha juu yake kwanza. Juu yake amenisemesha nikiwa hapa. Ila Mungu akanisemesha juu ya mtumishi mmoja, nabii mmoja, ni mtoto wangu wa kiroho, anapenda sana kuja kupata ushauri na nini. Mungu akanisemesha. Sasa unaona maajabu ilikuwa hivi. Mungu akaniletea yule mtumishi amekuja nyumbani kwangu, tumekaa nje, maono ya live. Alafu ananiambia, baba, natamani uje kwenye huduma. Mara nyingi amekuwa akiniambia, baba njoo. Kaambia nitakuja. Naambia natamani uje, lakini kuna ujenzi na umalizia afu uje. Lakini kuna watumishi wawili, akanitajia majina, mimi siwajui. Akanitajia majina. Hawa watumishi wawili hawa walikuja kuhudumu wote, lakini kwa bahati mbaya wote wamekufa na corona. Kwa hiyo akaniambia majina yao yote mawili. Bahati mbaya si namba yake ilifutikia wapi, na alinitumia tena kwa mtandao, nikampigia mtu wa karibu, unamfahamu fulani? Niambia huyo yule mmoja ni Mchaga. Hapana, mimi ni huyo sijui. Alisita sita, kumbe huyu ndugu ambaye nimepewa jina lake wa kwanza ni mtu aliwahi kwenda kwenye huduma hiyo na akaharibu. Kwa hiyo alivuruga vuruga. Sasa hakutaka kuniambia kwanza, akaambia sasa kusikia, nimepewa watu wawili. Nimepewa huyu mmoja anaitwa hivi na huyu mwingine anaitwa hivi. Majina mawili mawili. Kwa hiyo hawa watu kuna taarifa kwamba corona inaweza ikawachukua anytime. Kwa hiyo sema nao, mimi siwajui. Baada ya kumaliza wasema ni kweli huyu fulani huyu sasa huyu alikuja kwa sasa, akajua nia yangu ilikuwa nini. Alikuja hapa akaharibu huduma, alivuruga sana hapa akaondoka. Lakini huyu mwingine natumika naye yuko mahali fulani, natumika naye hata wiki hii, sio anasema jana au lini alikuwa naye, anasema ni natumika naye na yeye huwa anakuja huku. Nikamwambia nimeambiwa ni watu waliohudumu madhabahuni pako. Kaniambia sahihi, napiga simu. Mimi siwajui. Haleluya. Haleluya. Sasa ningekuwa na ujasiri gani wa kumwambia kama sina uhakika na Mungu anayesema? Naelewa anachosema? Afu unamwambia majina matatu. Afu ni watu hata ningekutana nao siwajui. Nataka kukuambia nini? Ukiwa unaomba hutapotoka. Hello? Shida ni kwamba tunategemea sana akili zetu, na akili zetu tunazifanya ndio Roho Mtakatifu. Kwa sababu hutaki kufunga, hutaki kuomba, watu hawataki kulipa gharama. Hata Yesu ili asikie, sikia, alikuwa anaenda mlimani, alikuwa anaenda faraga. Wakati ule anawaacha wanafunzi, anaenda faraga kuomba. Hello. Alikuwa anafanya maandalizi, na unasikia Biblia inasema hivi, wakati anawaita wale wanafunzi akawaita faraga mlimani. Kasome Marko 3 mstari wa 13. Akawaita faraga pale mlimani. Alafu alipofika mlimani akawachagua wale aliowataka apate kuwatuma. Kwa nini mlimani? Kwamba sio unakurupuka tu unaenda kufanya. Kaa kwenye maombi, pata maelekezo, nenda na maelekezo. Hello. Hallelujah. Maandalizi, mwambie mwenzako maandalizi ni ya muhimu. Unataka kuoa, maandalizi. Unataka kufanya biashara, maandalizi. Unataka kuimba, maandalizi. Utumishi una maandalizi.
Mpaka nipate sikia, nampenda Musa, nawapenda kina Yeremia, na walifanya huduma zao zikafanikiwa. Kwa nini? Bwana, mimi sio msemaji, sijui kunena. Bwana, mtumie Haruni maana anajua kusema. Bwana anamwambia hapana, ni wewe wewe. Musa aliomba, alikuwa anafunga mpaka siku 80. Anamhakikisha Mungu ndio anachukua hatua. Hello. Hallelujah. Nisikie vizuri. Mimi nimewahi kutegeshwa ajali mara nyingi sana. Ajali. Hasa kwa watu kuna watu mtu anasumbua sana kwa familia. Siku ya kwanza ilikuwa watoto wangu wameenda wakati wa likizo, natakiwa nikawachukue, wako na mama, wakaenda. Sasa ule muda ambao natakiwa nikawachukue, Roho Mtakatifu akaniambia, nikamuomba, akaniambia usiende. Nikakaa mpaka nikamwambia mama, unajua naona kama utakuja na basi. Mbie imekuwaje? Nikamwambia njia bado hazijafunguka. Akasema basi wewe endelea kuangalia. Nikaendelea, naendelea kuhudumia hapa, naendelea kuhudumia. Siku ile ya mwisho ilikuwa Jumapili jioni na mtoto atakuwa Jumatatu shuleni. Nimemaliza, nilikuwa nafanya ibada, nimemaliza kama saa moja moja mbili kasoro hapo. Nikaona njia zimefunguka. Mungu akaniambia sasa kilichokuwa kinakuzuia kimeisha, nenda. Nikaondoka usiku. Niliondoka usiku, nilifika kule nikakuta wamelala. Nikamwambia jamani, kaeni kidogo, usubiri kidogo, lakini kwenye saa 10 tunaondoka kwa sababu ili tuwahi ibada ya Jumapili. Kwa niliondoka Jumamosi na nikarudi nikawahi maombi ya saa 2, saa 12 asubuhi hapa, na ibada ikaendelea. Sasa wanakuja kuambiwa Mchungaji Shirima alikuja hapa na ameondoka. Haleluya. Nakumbuka siku nyingine nimemuomba Mungu, Mungu akaniambia nenda nitakusemesha njiani. Nikaenda, nikafika, kuna njia ambayo ya shortcut unaweza kupita, lakini ilikuwa lazima nizunguke maana hiyo barabara bado haijatengeneza vizuri. Mungu akaniambia simama hapo. Nikasimamisha gari pembeni. Akaniambia hapa ulitegeshwa ajali. Kwa hiyo hebu mua hiyo roho ya ajali kwanza. Nikasimama pale tena, watu wa dukani kule wananishangaa. Nasema kwa damu ya Yesu, mimi na damu ya Yesu nafuta hiyo ajali, haitakuwepo tena. Wala walioandaa ajali na wavika aibu kwa jina la Yesu. Alafu nikamaliza, nikaenda, nikafika nyumbani, wakaniambia kwenye nyumba yangu ile walikuja njiwa usiku, wamekuta tu njiwa wamedondoka wawili pale wamekufa. Yaani wewe angalia, njiwa alikuja akadondoka akafa. Nani alikuwa afe? Nani alikuwa afe? Sikilize Mungu. Na ukiwa unatembea na Mungu hutaanguka pabaya, kwa sababu atakujulisha mapito yako. Mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana kazi zako, mtumaini yeye, wala usitegemee akili zako. Hakusema usitumie akili, amesema usifanyaje? Usitegemee. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nisikilize, mimi ni mwalimu, na ukiniambia nifundishe, nina masomo ya mabariki watu ni mengi, lakini siwezi kukuletea masomo wewe. Napofika kwenye somo la hapa, ninatafuta lile Bwana analotaka la hapa. Nikienda mahali pengine nafundisha somo jingine. Na ndio maana wale ambao tulisafiri mara nyingi walikuwa wanaenda kule ugenini, nao wanaenda kujifunza kitu hawajawahi kusikia, kwa sababu hicho ndicho Bwana alichotaka kule. Hello. Hallelujah. Utapataje huna maandalizi ili Mungu atumie hiyo njia apite? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Walifanya maandalizi. Na ukienda tu, hebu mnakumbuka vizuri. Nakumbuka Esther aliwaambiaje Wayahudi na akina Mordekai?
Ili yeye aende mbele ya mfalme kinyume cha sheria? Aliwaambia watafanya nini? Wafunge tatu kavu, waombe ili apate nafasi. Maana yake tukitengeneza mazingira tutaweza kuingia pasipoingilika. Ungesema amina sasa. Haleluya. Tukitengeneza mazingira kuna baraka tutazishika ambazo wengine hawezi kuzipata. Mazingira. Mwambie mwenzako mazingira ndio yanahitajika. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama hujui kutengeneza mazingira, ngoja niwaambie mambo mengi sana tunataka kuyafanya kunahitaji mazingira hata ya kawaida kabisa. Nasema hata mashamba kuna namna. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi, leta udongo wako wa shamba tukaupime. Huyu nani huyu ndugu St. Robert anasema ule udongo heka moja kuna vitu utatakiwa uweke pale. Kaambia mpaka huu mchanga wa kupiga plasta huu, si mwingine unategemea unaweza ukaweka chokaa. Asema ukishapatia huo udongo mahali ambapo ulikuwa unavuna gunia moja, unaweza ukavuna gunia 10. Shamba linastawi. Akaanza kunionyesha na nini, na kuna namna wao wanapima udongo. Anasema hata kama ni jangwa vipi, na vipimo maabara ziko hapa mjini za udongo. Ni maandalizi ya kupata udongo eneo zuri lenye ustawi. Hujawahi kuona shamba la hapa mmeotesha mahindi mbegu moja, mwenzako wa pembeni anavuna kuliko wewe? Maandalizi yako wewe ulifanyaje? Sema amina kama umeelewa. Sema tena amina kama umeelewa. Haleluya. Haleluya. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Maandalio ya moyo ni ya nani? Bali jawabu latoka kwa Bwana. Maandalio ni kama ifuatavyo, andika. Namba moja ni kiu. Kiu. Uwe na kiu. Yaani kila anachotaka Mungu kufanya kwako, anaangalia kiu na njaa yako. Mathayo 5:6 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Njaa na kiu ya haki. Kwa hiyo lazima uwe na njaa, uwe na kiu. Haleluya. Haleluya. Unajua kama ningeamka asubuhi niambie Bwana, angalia Mungu, angalia Yehova, natamani hiki. Mungu onekana, Mungu jidhihirishe, kiu yangu Bwana, natamani wewe ndiwe Mungu, wewe ndio unayeweza, wewe ndio utakayefanya. Nikaenda nalo asubuhi, nikaenda nalo jioni, ni kiu ya moyo wangu, nikaenda nalo na kesho. Unajua lazima Mungu atokeze kwa sababu ya ile kiu. Sikia. Nikimwambia mtu kwamba kesho utahubiri hapa, mtumishi hapa anajua, ulali usiku. Bwana, unagaragara huko kwenye sakafu, unasoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, uoni neno. Mnafikiri ni rahisi eh? Wewe kama hujawahi kuhubiri huwezi jua, lakini wahubiri tunajua. Au mtumishi inakuwa kirahisi rahisi. Usingizi unakata. Yaani mpaka ukimaliza ibada unapumua. Yaani kama mtu alikuwa amebeba mzigo mzito, asante Yesu. Umefanya maandalizi. Uliambiwa uje uimbe, hivi mimi ni nani Bwana? Mimi ni mdudu kabisa. Yaani mpaka unajiita mdudu. Ni hata nikaimbe mbele ya watu wako, mimi ni nani? Mimi ni udongo kabisa kabisa. Hello. Alafu unashangaa sasa umeomba Mungu akafanya. Sasa haya mengine tunafanyaje?
Unajiandaaje kwa mfano na ibada? Unajiandaaje kwa mfano na hii semina? Umeombea nini kwenye hii semina? Unataka itendeke nini? Yesu akawaponya wenye haja ya kufanyaje? Au kila mtu. Mtu mmoja aliwahi kuuliza, akasema, hivi kama ninyi kweli ni watumishi wa Mungu, mbona kuna wagonjwa wengi sana kule Mount Meru, wagonjwa na viwete wako huko mtaani na vichaa, kwa nini msiwaombee wapone kama ninyi ni watumishi wa Mungu? Na mimi nikamuuliza, hivi Yesu aliombea vichaa wote waliokuwepo kipindi kile? Hivi mmesomaga Biblia? Je, Yesu aliwaponya wagonjwa wote waliokuwepo? Wakufa walikufa tu, ila aliwaponya wenye nini? Sema haja ya kupona. Kwa lazima utengeneze kiu. Sema kiu. Sema kiu. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema kama ayala anavyo, 42 mstari wa kwanza, Zaburi 42 mstari wa kwanza, kama ayala anavyoonea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku Bwana. Ni lini utaonekana kwangu? Mungu aone unamtaka, Mungu aone una kiu naye, una kiu. Yaani kuna namna, tusije huku kupoteza muda. Na mtu anakuja kanisani, anakuja tu anasikilizia wengine. Umekuwa wewe unaenda usema unajua fulani aligaragara, alitoa makamasi, alitoa na mate mdomoni, sio utabaki wewe ni mwandishi wa habari. Kama bado unanipenda sema amina. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie usiwe mwandishi wa habari. Weka kiu yako kwa Mungu. Huyu jamaa anasema ni lini utakuja kuonekana kwangu? Na ukiwa na kiu ndio inakuwekea hamu. Hivi kumpa ng'ombe maji kumlazimishia na yeye kwenda kunywa mwenyewe ni kipi kirahisi? Akanywe mwenyewe. Sasa Mungu hataki kukulazimishia, weka kiu. Ukiona mtu hawezi kuomba hana kiu. Narudia tena. Ukiona mtu hataki, hawezi kuomba, hawezi kufunga, hana kiu. Kama kuna kiu na njaa ulionayo itakupelekea kuomba. Ile kiu inakuvuta na unatamani nini? Si kama naeleweka. Kijana amefika umri wa kuoa, kuna kiu huwa inaumbika. Na ikishapotea ile kiu, kuja kuoa ni kazi. Mwanamke ikipotea ile kiu ya kuolewa, ikiondoka ni kazi. Kwa sababu ile kiu inakutengenezea mazingira ya kuomba, unasikia kufunga sana, unasikia yani nguvu ya maombi, maana kiu inaumbika, ni wito unakusukuma. Afu ukishapata inakata ghafla. Uone tena ile kasi iliyokuwepo. Sasa ukiipotezea hiyo, baadaye utahangaika kwa nguvu zako na vidonda vya tumbo vitakushika, maana unafunga lakini Bwana hajaweka mzigo. Hello. Angalia Yohana, vitu vya Mungu vijue tu. Yohana 7:37. Yohana 7:37. Akasimama ile siku kubwa ya sikukuu akasema, kila aonaye kiu aje majini. Kila aonaye nini? Maana yake Yesu yuko hapa. Sikia, hii inasema, hii sema imebeba utukufu wa Mungu. Na Mungu leo ameniambia pia kuna utukufu unarudi. Kuna watu ni hii kabodi yako. Kwa na mwandishi ananiuliza hii kabodi ni nini? Maana yake utukufu umeondoka. Nilikwambia utukufu umebeba vitu vingi. Utukufu umebeba heshima yako. Yaani fahari yako ni utukufu wa Mungu. Utukufu, yani ule mng'ao wa utukufu wa Mungu upo. Yaani utukufu ukiondoka, hata dharau watu wanaweza wakakudharau tu. Lakini utukufu ukiwa juu yako utaheshimiwa. Nashangaa unapita mahali hata mbwa wanakukimbia badala ya wewe kuwakimbia. Hujaelewa nilichosema. Yesu asifiwe.
Kuna wapendwa tulikuwa tunafanya nao maombi usiku, walikuwa wananishangaa. Ukuta mambwa makubwa kama ndama. Afu yanakuja wanasema, sasa mchungaji, baba mwalimu, walikuwa wanaita mwalimu, mwalimu tutafanyaje? Naambia tulieni. Naambia mbwa hivi tu. Afu anarudi kule kwenye fence, afu anakohoa, tunapita. Ikawapa ujasiri, nilikuwa nawaamsha usiku kuomba. Sikia Bwana, heshima ya Mungu ikitembea na wewe, kila kiumbe kitakuheshimu. Haleluya. Haleluya. Unajua, sikia vizuri. Hivi wewe, hebu muulize mwenzako, wewe mpaka mbwa akung'ate una shida gani wewe? Yaani mpaka anakung'ata, wewe una shida gani? Maana yake inawezekana saa nyingine hata mbwa wanaona unawaoneaga. Maana kuna watu wachokozi. Mwambie mwenzako acha uchokozi. Kiona tu jiwe, yaani asipite mbele yako jiwe. Sasa kesho atakungofoa mguu. Yesu asifiwe. Kila aonaye nini? Kiu. Malizia na Isaya, alafu tuombe sasa na muda kama wa nusu saba. Umenielewa? Kwa leo tuna maandalizi mapana. Yatumie vizuri. Yatumie vizuri kwa ajili ya hiyo neema inayokuja hapa mbele. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Asante. Kwenye kitabu cha Isaya, kila mtu amefungua Isaya. Isaya 41. Isaya 41. Kiu. Isaya 41 mstari wa 17. Isaya 41 mstari wa 17. Na kutengenezea tu mazingira, sio mpaka tu waambiwe toa sadaka. Sadaka ina sehemu yake, lakini kuna mahali bila kiu hata sadaka isaidie. Lazima uwe na kiu. Anasema 41:17, maskini na wahitaji, sema maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Hapa 19 anasema nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, midasi. Yaani ni kiu. Anasema hawa maskini wanatafuta. Ndio maana anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana yake ni kuna umiliki fulani wanapewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kiu yako. Yaani sikia, hebu ondoeni dhana potofu. Usiende kanisani kukutana na mtumishi. Mtumishi hana chochote kwa ajili yako. Nenda kanisani ukakutane na Yesu. Haleluya. Wewe mwambie Yesu, nataka nikuone. Inawezekana siku hiyo hata akainuliwa mtoto mdogo kuhubiri, sio shida, lakini umemwambia Yesu akuone, Yesu atamtumia. Hello. Haleluya. Ukitaka kwenda na mtumishi, Mungu anazuia. Ukitaka Mungu naomba, unaweza ukamwambia Mungu mtumie mtumishi wako uliyemsimamisha leo au uliyemsimamisha kwenye sehemu na hii, ili Mungu awe majibu. Na unapogusa wengine na mimi usinipite. Hello. Haleluya. Unapokuwa unaomba namna hiyo, Mungu unakuwa sasa umepata package yako pia pale. Kwa anapokuja Mungu anaanza. Alafu ndio maana unasikia mtu akija sema nilimwambia Mungu leo ukutane na mimi, na kweli Mungu ameonekana. Kwa sababu aliomba. Amen. Mungu amesema atakujaza. Mungu amesema wenye njaa na kiu na haki watajazwa.
Kwa hiyo ninaona utukufu wa Mungu ukija kwako tena. Naona heshima ya Mungu ikirudi kwako. Naona watu wakiponywa. Naona watu wakifunguliwa. Haleluya. Itengenezeni njia ya Bwana. Kila palipo pinda patanyooka tu. Yaani palipopotoshwa, sikia neno la Bwana, lazima panyooke wiki hii. Kama kuna njia zimepinda lazima zinyooke. Na kila mwenye mwili atauona wokovu wa Bwana. Kama kuna wenye mwili hapa watakaotazamia wokovu huu, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kila mwenye nini? Kama una chuma sio wewe. Ndio kama sababu kama wewe una chuma sio wewe. Ila kama una mwili, hii ni wiki yako. Haleluya. Haleluya. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana Bwana akiiona njia, kila bonde litajazwa. Maana yake ya bonde ni nini? Kuna mahitaji ulionayo, kuna uhitaji mkubwa ulionao, Bwana anakuja anajaza, kwa sababu yeye pale penye uhitaji ndio njia yake ya kupita. Ukitengeneza njia hapo atapita, alafu utashangaa, ulikuwa unataka fedha hiyo hapo, ulikuwa unataka nyumba hiyo hapo, ulikuwa unataka watoto hao hapo, ulikuwa unataka mapacha hao hapo.
Amen.
Hello. Kuna mpendwa alinipigia simu kule Babati. Niliongea na Yona pia. Nilienda kwao na akanikumbusha, na mimi nilisahau. Kumbe waliomba, Baba, mtumishi wako anapokuja Mungu akatuguse. Ni mapacha wa pili. Niwaambiaga kuna wa kwanza wa shemeji yake Yona. Sikio nikamwambia una haja gani? Sema naomba Mungu anipe watoto. Nafikiri mtoto. Na mimi kwa kawaida yangu huwa natabiria mapacha.
Amen.
Nafika pale tumepiga kamsosi vizuri. Unajua unabii unashukaga saa jamaa watumishi wa kila. Haleluya. Haleluya. Afu nikamwambia sasa upokee hao mapacha kwa jina la Yesu. Nikaondoka. Unajua wa kwanza kupiga ni mume wake. Mchungaji, yale maombi yako yamejibiwa, tumepata watoto mapacha.
Amen.
Baadaye tunaye mama anapiga, mchungaji unanikumbuka, nina watoto hapa, naomba unipe na majina kabisa.
Amina.
Najiandaa na wengine kuwapa majina hapa. Haleluya. Haleluya. Inawezekana ukijiandaa. Naomba usimame. Sasa tutaimba huu wimbo wa Ibrahimu, kwa sababu tulipitwa mara nyingi. Ibada zimekuwepo nyingi. Na wakati mwingine unasema mbona wageni wanafunguliwa mimi nimebaki? Wapendwa fulani waliwahi kuja kutoka mbali, wakaja na haisi hapa. Ilikuwa katikati ibada moja hivi. Alafu walipokuja hapa, Mungu akanipa unabii wa kila mmoja. Wale wenyeji waliokuwepo waliongoza sifa hapa na nini, wakasema, Baba, mbona ni hao wageni tu, mbona na wakwangu haupo? Sikiliza, walikumbe walijiandaa. Sisi tulitoka hapo kama juma si juma ngapi, lakini wakajiandaa tangu siku hiyo tumemaliza Ijumaa, wakafunga mpaka hiyo siku waliokuja, nafikiri Jumamosi, wamefunga. Wao wote waliingia hapa wamefunga. Ninajaribu walikaa hapa kutwa nzima. Najaribu kuambia tunaleta maji, sema leo tumefunga. Alafu Mungu akawahudumia wakatoka na furaha. Sisi watu tunazoea tu, mchungaji wetu anahubiri, ana upako. Huo upako lazima ugharimikie. Kaa kwenye maombi ili upako huu upite na kwako. Maana unaweza ukakupita. Hivi hujawahi kuona kuna jiwe pale mtoni, maji yanapita kila siku, ukilipiga linatoa cheche? Nenda kajaribu, kuna jiwe liko pale, maji yanapita hapo usiku na mchana, piga nyundo pale linatoa cheche. Kuna watu ni mawe hapa.
Leo utalainika kwa jina la Yesu. Leo utalainika kwa jina la Yesu. Utalainika kwa jina la Yesu. Usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Unisikie. Kama kuna mwenye tenzi hiyo kwenye simu. Oh Yesu, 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 naomba Mwokozi wangu.
Usinipite kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe Yesu, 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 unisikie wangu unapozuru wengine, Bwana usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu Bwana na kuabudu.
Yesu wangu,
Yesu, Yesu, naomba unisikie. Mwokozi wangu unapozuru wengine, Bwana usinipite. Mfariji, umfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani pote, Bwana, Bwana mwingine.
Yesu wangu.
Yesu, Yesu, naomba unisikie. Mwokozi wangu unapozuru wengine, Bwana usinipite.
Wakati umeinua mikono yako, mara ngapi Bwana amekupita? Ulikuwa unaomba lakini umepitwa. Kuna wakati mwingi sana wa watu hapo ulipita. Inawezekana ulitamani, unaona wengine wanapokea na unasema nasubiri. No, ulionyeshwa mafanikio katika roho, lakini katika mwili hayakutokea tena kwa sababu muda wake ulipita. Kwa wale watu wazima wanaelewa kwamba unapotaka mtoto lazima ujue wakati. Ule wakati ukikupita utaendelea kuomba. Ni kama mtu anasema, Mungu naomba unipe watoto, akaenda mlimani akakaa huko. Baba naomba unipe. Mama yuko nyumbani, baba yuko kule, au mama yuko mlimani, baba yuko nyumbani.
Mwaka mzima, alafu anarudi hapa asema Bwana, sijapata, umeninyima. Ujue wakati, ujue wakati. Wakati ndio unaamua, si maombi peke yake. Lazima ujue wakati. Sasa sikia, tunaenda mbele za Mungu. Mwambia Mungu, umesema semina nyingi, nimehudhuria semina nyingi, nimefuata maombi mengi, nimekuwepo kwenye ibada nyingi na zenye shuhuda, nimebaki hivi hivi kama jiwe la mtoni. Ee Yesu, mahali popote ambapo njia yangu imepotoka, mahali popote ambapo pana bonde, ninakuja kwako. Ikiwa kuna dhambi inayozuia mimi kukutana na wewe, ikiwa kuna dhambi inazuia mimi kupona, ikiwa kuna dhambi inayozuia mimi kufanikiwa kufikia, Ee Yesu nisamehe. Naomba usinipite kwenye siku hizi tano zilizo mbele yangu. Bwana, utukufu wako ukalete heshima. Nenda mbele za Mungu kwa namna ambayo Mungu aone hitaji, alafu Mungu akuhudumia. Akamwambia wana wa Musa, waandae hawa watu, waambie wajiandae, nitakuja. Ni kweli nimekuja katika agano, lakini wasipojiandaa siwezi kuja. Yohana anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu anataka kupita hapa. Mungu anataka kuponya. Mungu anataka kufungua. Mungu anataka kuondoa tatizo la muda mrefu. Mungu anataka kufanya kitu ambacho hujawahi kukifikiria, anaenda kukifanya kwa maisha yako. Mungu anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Anataka maandalizi, na maandalizi ya kwanza ni toba. Weka kiu yako kwa Mungu, tamani, mwambie Bwana, ni rehemu, dhambi yangu imezuia, milango yangu imefunga, nimepitwa kwa sababu ya makosa yangu, usinipite ya Bwana. Nimepitwa kwa kutokuamini kwangu, usinipite ya Bwana. Nimepitwa kwa sababu ya kuwa na mazoea, Bwana naomba unirehemu. Rabo saya, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Rabo sikiriama rabo rikamando rabo imasaya mantoria babo rimantoria babo. Baba, tunanyenyekea kwako, tunashuka penye madhabahu yako. Mfalme uliyejaa neema, mfalme wa utukufu, Mungu wa milele. Rabo ya katamasaka rabo boborika babo lianda rabo. Mwambie Bwana, usinipite, nimekuja kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Wale wakatafuta njia iliyonyooka kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya mali zao, kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Mwambie Bwana, usinipite Bwana, usinipite Yesu, nirehemu Bwana. Ikiwa uko uovu, Daudi anasema, ikiwa iko njia iletayo majuto, ikiwa iko njia iletayo majuto, rabakoriababo ikiliamantaraboboshandarabo yakatamasaya, ikiwa iko vizuizi ambavyo vitazuia nisifikie hatima yangu, nisipate matazamio yangu, nisipate neema niliyo mbele yangu, nisifike nakotaka kufika. Kuna watu wengine unafanya, lakini njia unayopita hiyo njia haijanyooka. Hiyo njia itakupeleka pabaya, hiyo njia na mauti mbele yake, maana iko njia inaonekana kuwa sawa machoni, lakini njia mwisho wa njia hiyo ni mauti. Tunataka njia iliyonyooka. Bwana turehemu, chochote kinachozuia, chochote kinachozuia rabo ramakosanda rapakosanda olikaba likakaramando likikiriamanda, kinachozuia uponyaji wa ndoa, kinachozuia baraka, kinachozuia neema ya Mungu, rapakokoria pariakokosa likakaramantoria babobobo likikiriamantara bobobo. Yesu rabasaya, mwambie Yesu, upite usinipite, usiwapite watoto wangu, usipite mke wangu, usipite mume wangu, usinipite kwa ajili ya kazi, usinipite Bwana, semina hii Bwana iliyojaa utukufu. E Bwana, usinipite tena, e Bwana, usinipite tena. Na jitakase, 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 jitakase. Rapokozana, Weka kiu yako kwa Bwana, weka kiu yako kwa Bwana. Tamani weka bayala shauku mito ya maji, niwe nafsi zetu zikamwonyesha huko Mungu wetu. Ria masakarabo, iria masaya mantarabo, iye ria matarabo bobosaya. Kiu yako ndiyo nguvu ya maombi, kiu yako ndiyo nguvu ya maombi, kiu yako ndiyo nguvu ya maombi. Yesu akasema, naona kiu, naona kiu, naona kiu. Oh, kiu ndio ilipeleka msalabani, kiu ndio iliyompa nguvu ya kushinda msalaba, kiu ya ulimwengu kuokolewa, kiu ya mimi na wewe kuokolewa, ndio ilipeleka msalabani. Oh, unatamani nini? Unataka kuona nini? Kiu, kiu, kiu. Atawapa kila wenye njaa na kiu ya haki. Rabokoramantarabobobo. Mandara mandoria babo, mwambie Bwana ombeni semina, mwambie Bwana hii semina, naomba nisitoke hivi hivi. Bwana sema na moyo wangu, Bwana nifungue mahali, Bwana niponye mahali, Bwana yale yasiyowezekana, Bwana ukanisaidia wewe, ukanitetee wewe. Yesu ukafungua milango yangu, natamani semina hii Bwana ikalete matokeo chanya. Orapokosharababa leikapariakokoshanda ikamantoria babo ikakarabaraba ikakarabababa ikandoramantarabobobо yakatamasakarabo. Takasa nafsi zetu Bwana, takasa mawazo yetu Yehova. Rikapalesa leasa leleayasakarabo. Mandara mandoria babo babo, ikekeria mandara babo babo, ikakara mandoria babo babo, yakata masakara babo babo, yakata mayasakara babo babo, ikikiria mantoria babo babo, rikakara paria kokoria ndaraba, yakandoria mariantoria babo babo, yakata masakara babo babo, ikikiria paria koshara babo babo, Yesu rabaria babo, mwambie Yesu usinipite tena, usinipite tena, usinipite tena, usinipite tena Bwana. Hebu wiki iwe wiki yangu, wiki ya uponyaji, wiki ya baraka, wiki ya neema, wiki ya neema Bwana. Yale ambayo sikupokea nikayapokea Bwana. Mashara bato rabo koria babo ikakara paria koria bando rabo ikandarama ntoria babo bobosaya ikandarabobo. Hata wewe unayetusikiliza, unayetuangalia kwa njia ya mtandao, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana usinipite. Mkono wa Bwana hauna umbali, anayeponya hapa atakuponya huko, anayefungua hapa atakufungua huko. Kuna wakati Bwana amekupita, kuna wakati Bwana amekupita, kuna wakati muujiza amekupita, kuna wakati majibu yako yamekupita. Oh, saa nyingine ulishindwa kuja kanisani umepitwa. Saa nyingine ulikuwepo lakini kujiandaa vizuri umepitwa. Saa nyingine ulikuja na uchungu moyoni ukapitwa. Saa nyingine ukusamehe mtu, ulipoingia kanisani ukapitwa. Aliyeleta tu hali ya kutokusamehe ili usipokee muujiza wako, alikuletea wageni siku ya ibada, ukapishana muujiza wako. Omba rehema kwa Bwana, mwambie Bwana ni rehemu, nisamehe, nipe neema Bwana. Rakakaraba koramantara mandarama kokoria. Mandara mandoria babo rikakarababo rika ramantoria masakara bobo ikikiria babo bobo saya. Mwambie Bwana, ninajinyenyekeza kwako, jinyenyekeze mbele za Bwana, jinyenyekeze mbele za Bwana, jinyenyekeze mbele za Bwana, jinyenyekeze mbele za Bwana. Bwana usipite huyu mama, Angalia kiu yake na hamu yake. Rapo kushika rabo, rapa kushika rabo, rika rapa kulia, rika pariako kosa, rika pariako kosa, rima toria kutoria, yekete masakarabu, yarama toria babu, rikikiri babu, rikandara mantoria babu, namangaria babu, yakata masakara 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 babu, yandara mantoria babu, yakata masakara babu, yakata masakara babu, yamakara mantoria babu, ikakara babu saya, rakakara babu, ikakara mantoria babu, yakata masakara babu, yereketa masakara babu, yakata masaya baba, yamantoria baba, ya ikakara babu saya. Pokea utukufu wa Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea utukufu wa Bwana. Oh, utukufu huo, wokovu huo, wokovu huo, wokovu huo, uje kwa maisha yako sasa na kiu yako. Rabo, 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 rikaka, raba, raba, rikaka, rakakasa, mandara bobosanda, rikabarakakasaya. Utukufu wa Mungu uwe juu yako, uwe juu yako. Ndio, ndio, pokea, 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 pokea utukufu. Rapasa, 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 rapasa. Nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Pokea, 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 pokea. Nguvu, nguvu, rabo, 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 raka, rikaka, ramanto, rabobosa, rabobosa, rakakasa, rabobosa, rakakasa, rabobosa, rikakasaya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana ameanza kwa ajili ya kiu yako, kwa ajili ya kiu yako. Oh, kama unaona kufunguliwa, nenda madhabahuni, nenda madhabahuni, kaendelea kuomba. Ora pokosika, ora pokosika, orika karabo, yakatabasana, rikakasaya. Sogezeni hapa mbele. Bwana yuko hapa. Tumeonyesha kiu, lazima ashuke. Rama saka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yale unayoyaona ndiyo ambayo Bwana anafanya kwako, pia kama anavyofanya. Rapakosia, rapakosia, rakakuriaba, rikakaramanta, rikakarabosa, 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 rikakaramanta, rikapariakokosa, rekekerababo, yandarabakoriababosa, yakarabakoriababo, yakandarabakariababo, yihibasandarabo, yakandaramantoriababo. Pokea sasa na kila endelea kumwambia Bwana ya kwamba Bwana nakutamani, kiu yangu ni kuona wewe, kiu yangu ni kuona wewe, kiu yangu ni kuona wewe, kiu yangu ni kuona wewe. Rapakosia, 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 rikaparabokosia, rapakosandarabosa, ripako mabosa, rakakokoria mabosa, rikakakara manto rabo, rikakakara pari ya kosa, rikandarama ntoria rabo, rikakara pari ya koko sanda, yere bo kara manta rabo bosa, rikakarabo boko ria mabosa. Ramantoria babubo, rapakoshika, rapakoshira, rapakoshira, reketese, repapapapa. Ramasaka, utukufu wa Bwana umekuja kwa wote wenye mwili, kwa wote wenye mwili. Oh, utukufu wenye kufungua nafsi yako, wenye kufungua maisha yako, funguka sasa, kabisa giza, toka, achia nafsi yako, achia nafsi yako. Na rapo, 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 rabos, rikata, Ndio. Napiga hiyo ngome, napiga hiyo ngome, napiga hiyo ngome. Leo utukufu wa Bwana umekuja, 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 umekuja. Napiga hiyo ngome kwa mara ya kwanza, napiga hiyo ngome kwa mara ya pili, napiga hiyo ngome kwa mara ya tatu. Rapokoshira, Rita Masanda, Rita Pariako Sanda, Rita Marapo Bosaya, Rapokosaya, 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 Rita Paresa, Rita Pariako Kosa, Rita Pariako Kosa, Rita Masanda Rabo, Rita Pariako. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Utukufu wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili yako. Uwe huru. Rapokosana, Rita Pariako Sanda, Rita Pariako Kosa, Rita Pariako Kosa, Rapokosana, Rapokosana, Rapokosina, Rita Pariako Sanda, Rita Masaya Babosa, Rita Marco Rabosa, Rita Ramako Rabo, Yakata Masanda Rabo, Yekete Masanda Rabo, Yakata Masanda Rabosa, Ikikiliana Bosa, Rabo Kuliana Bosa. Ramasaya. Utukufu wa Bwana na ukufungua kwenye vifungo vinavyoitesa nafsi yako, vinavyoitesa nafsi yako, vilio vyako ninapoachilia kwenye nafsi yako, na achilia utukufu wa Bwana upite, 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 upite. Utukufu wa Bwana. Oh, yatosha. Mapepo yamegundua nafsi yako na kuuliza, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Rapo, rapo kusada, rapo kusira, rapo kusada, rapo kusaya, rapo kusaya, rapo saya, rapo kusada, rapo kusada, rapo kusaya. Yote ya mateso, achia nafsi yako, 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 achia nafsi yako. Rapo kusada, ripa pa pa pa, ripa pa pa pa, ripa pa pa pa, ripa pa pa kusaya. Funguka, rapakosana, rapakosana, funguka, rapako, rapako, rayamanta, rikapalia kusana, rikapalia kosaya, funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu.
Fire! Fire! Toka! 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 Toka!
Endelea kuimba, wewe Bwana mfalme, unatawala mfalme. Rapo kosi, rika palia kokosa, rika palia kokosa, rika mantoria babo, rapa korika kasa, rika mantoria babo, rika ndarabo bosa, rika palia kokosa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana usinipite, hii ni wiki yangu. Mwambie Bwana usinipite, hii ni wiki yangu. Mwambie Bwana, hii ni wiki yangu, hii ni wiki yangu. Yote Bwana anapokuona, ile shida inaisha, ile shida inaisha. Oh, Bwana usikupite, Bwana usikupite. Ria pakosia, ria pakosana, rika palia kokosa. Ile roho inayorudisha nyuma leo, utukufu wa Bwana.
Wewe ni Bwana
Yes, rapa,
Mfalme,
rapa, Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana utasogeza hatua zako ziende mbele zaidi ya kurudi nyuma, ziende mbele zaidi ya kurudi nyuma. Oh, kwa jina la Yesu, kurudisha nyuma inakuja, inakuja. Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Yes, rama, reka, rama, rama, reka, reka, rama. Yes, anointing, anointing. Yes, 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 yes. More anointing. Heshima ije kwa maisha yako. Heshima ije kwa maisha yako. Heshima ije kwa maisha yako.
Wewe ni Bwana.
Achia nafsi yako. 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 Kuitesa nafsi yako. Majeshi ya kipepo. Napiga majeshi ya kichawi. Napiga. Piga. Toka. Toka na kushambulia mwili wako. Maagano ya kishetani. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka kwa maisha yako. Toka kwa maisha yako. Wanapigana vita vyako, wanapigana vita vyako. Wale maadui, wale maadui, wale maadui, wale maadui, wapigwe, wapigwe, pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Rapa kusanda. Oh, rapa
Wewe ni
Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa. Pepo ya damu, toka!
Wewe ni Bwana.
Toka!
Mfalme.
Toka kwenye tumbo lake.
Unatawala.
Toka kwenye tumbo lake. Geukia. Achia tumbo, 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 achia tumbo. Fire, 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 fire. Moto now, moto now, moto now, moto now. Toka, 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 toka. Sauti inakwenda. Fire, fire, fire. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Kaza pokosa. Mandorobosa. Rapokosi.
Kapalioko sana. Naomba tusimame, tusimame, simama, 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 simama. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, umeniruhusu niwepo kwenye semina hii kwa sababu ya wakati huu na baraka zangu za wakati huu. Nainua mikono yangu, nasema nimenyenyekea kwako, nimesarenda kwako. Ee Bwana, katika mwanzo huu tunaona madhihirisho. Tunaomba Bwana, kabla mwisho haujafika, sitaki kuwa mimi mwandishi wa habari, sitaki mimi kushuhudia shuhuda za watu, naomba ushuhuda wangu mwenyewe. Ee Yesu, naomba semina hii iwe yangu, semina hii nifungue mimi. Mara nyingi nimepitwa, lakini sasa ee Bwana, nisipitwe tena. Naomba usinipite, naomba usinipite, naomba usinipite. Bwana, mahali pa kupona niponye, mahali pa kunifungua nifungue, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila kifungo cha kipepo kinachotesa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hakina nafasi kwangu. Ee Yesu, nitaendelea kuomba, nitaendelea kutengeneza mpaka unionekanie, mpaka wiki ile yangu.
Kulikuwako na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Ee Yesu, naomba usinipite.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Hebu maombi hayo ndio mwambie Bwana, naomba gusa maeneo unayotaka Bwana akutendee.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe unayeishi.
Maana unaona Bwana ameniangalia na maombi haya lakini ee Bwana, naombea Bwana, sema ninaombea,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe unayeishi. Oh, hakuna.
Hakuna Mungu kama